Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
Karibu tena kwenye session nyingine ya Men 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 the Podcast. Mimi naitwa Michael Baruti, Nadia is here. Nadia, how are you?
I'm good.
It's raining like hell, man.
Yes, it's raining cats and cats and dogs.
Cats and dogs. Cats and dogs. Mvua inapiga kweli kweli. Lakini yeah, kazi lazima iendelee. Kama salamu ya Mheshimiwa Mama Samia anavyosema, Madam President anasema nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes. Madam President. Kazi iendelee.
Yes, it is what it is. Na ndio hicho ambacho tunakifanya sasa hivi. This is Men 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 the Podcast. Tunachojaribu kufanya ni kuunpack na kuunlearn kuhusiana na traditions na culture na mambo yote ambayo mwanaume amejengewa toka tukiwa wadogo na katika ukuaji wetu na katika mazingira yetu tunayoishi, na kujaribu kuona namna gani haya mambo yana impact maisha yetu ya kila siku na yana impact kwa mazuri au kwa mabaya, lakini vile vile ni kwa namna gani tunaweza tuka move beyond that, namna gani tunaweza tukaendelea mbele zaidi, lakini focus yetu zaidi ikiwa kwa wanaume. Na why kwa wanaume?
Kwa sababu it's a topic ambayo hatujai address. Again, I'll keep reminding suicide rates in men higher than in women.
Yes. Yes.
So men attempt suicide and successfully complete more often than women. Yeah, and yote kwa sababu hamnaga hizi platform kwa wanaume kuongea kwa uwazi na ukweli na just to be vulnerable. So nadhani space yetu ni tunajiruhusu wenyewe na tunaruhusu wanaume wenzetu kuwa vulnerable without the fear of being judged au fear of being stigmatized. Yani hapa we're just humans.
They're just humans. Ambao tuna humans ambao tunataka kuimprove zaidi.
Yes, we want to be the best versions of ourselves at the end of the day.
So yeah, na kama umeshtuka kwa nini Nadia akasema wanaume wenzetu, keyword Nadia is a man by association. Before they come at you, nakwambia, hey Nadia, are you a transgender?
Transgender?
Na vitu kama hivyo.
Who knows?
Yes, who knows? Kidogo I paused a bit like, hey, unawezekana ukani surprise na mimi pia. But that's Nadia. Kama unataka kuwasiliana naye ni kwenye Mind Matters TZ on Instagram, Mind Matters TZ on Twitter, and then utapata kwenye bio yake itapata link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake. Nadia is a therapist, Nadia is a counselor. Kwa hiyo ni that's what she does for a living really. Kuongea na watu na kujaribu kuona namna gani wanaweza wakafanya wawe best version or best versions. Is that even the right word? Best versions of themselves.
Of themselves. We're constantly growing, evolving.
Yes, we're constantly growing and evolving. Mi naitwa Michael Baruti on Twitter at Men The Podcast and on Instagram at Men The Podcast. Now, kujenga context ambacho tunakizungumzia leo hii, nataka we can go back a little bit to episode number 27 tulioifanya ambayo ilikuwa inahusiana manhood and masculinity. So tulifanya episode hiyo na balozi wa Sweden nchini Tanzania na Bwana Anders Sjöberg. Na katika mazungumzo yetu nakumbuka ilikuwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunaelekea kwenye zile 16 days of activism against gender-based violence.
Violence.
Yeah? So tulikuwa tuna mazungumzo mengi sana mle ndani. You can always go back and check that out. But one thing that stood out ambayo ikatufanya tuje tufanye hii episode ya leo ambayo ni kama mwendelezo au kama follow up ni kwamba alikuja na testimony kwenye our recording session. Testimony ilitoka kwa watu ambao wanafanya kazi katika ubalozi wa Sweden. This guy anaitwa Steve. Steve alielezea au aliandika some sort of a letter ambayo au some sort of a testimony I would say, ambapo balozi alikuja akaisoma akielezea namna gani apart from the paternity leave au ile likizo ya uzazi kwa mwanaume baada ya kuwa wamefanikiwa kupata mtoto yeye na mke wake, Steve akachukua likizo nyingine, ilikuwa miezi 3 ya Steve akachukua likizo nyingine ya miezi 3, na alichukua likizo ile ya miezi 3 ili yeye aweze kuendelea kusaidia kulea mtoto, na ikaendelea zaidi mpaka pale mwenzake aliporudi ofisini, yeye akabaki bado yuko nyumbani akiendelea kumwangalia mtoto na kulea na vitu kama hivyo mpaka baadaye atatuambia mwenyewe kilichofuata baada ya hapo na kuweza kwenda kazini. So just for clarity, this is how that discussion went with Balozi Anders Sjöberg.
So the background to this testimony is that we had a conversation similar to this among some good colleagues in the embassy, and then one of the colleagues, he returned back a couple of days later with a testimony in writing that He also published on social media. So just to share the experience, as you say, from an African man, which was which he find very exclusive and unusual, and also to explain how much this meant for his child, for his wife, and for himself.
Yeah. Oh, can you share with us what exactly?
Yeah.
Yeah.
My good colleague, Stephen Chimalo, and I will share some key sentences here. So he started off this email. Hello, employers and parent employees in Africa and elsewhere. For the first time as a human being, an employee, a parent, and a man, I had what I consider required time to experience, feel, touch, and see details of errands and complications around care of a fresh growing child. I wish I had the same for the two other children we had. For 4 good full months of a fresh child, as a working class, I was exposed to another side of life of a woman that men don't probably know, and if we know, we probably don't care and acknowledge. On the fourth month of the child, my wife had to report back to work, and it was my turn to assume the role the women are forced to execute even when men have the time to support. Many thanks to the Embassy of Sweden in Tanzania, who willingly contextualized its foreign human resources policy on maternity and paternity leave to allow Tanzanians or local employees to take up to 6 months maternal and paternal leave to care for the first 6 months of the baby. The 4 months of embassy's time allowed me to establish connection and the bond with the baby. It allowed me to proudly exempt my beautiful wife from worrying about the baby left at home. It allowed me to appreciate my wife and other women who exceedingly go beyond national limitation to provide family at its best. It allowed me as an African man to challenge my personal ego that is largely influenced by culture and tradition. I will never forget, and probably never will again, get the chance to experience bathing a fresh baby, massaging, cleaning and dressing up, feeding the baby from mother's preserved milk, sleepless nights of care, witnessing little smiles from a small baby, and lastly, not forgetting the memories of a long waited smile of my wife on her return from work.
Yeah, kama ukupata nafasi ya kusikiliza, that is how that conversation went. Steve, karibu sana.
Yes. Nashukuru sana.
Now kuweka sawa, ni bwana Steve Chimalo.
Yes.
Steve, bado unafanya kazi ubalozi wa Sweden nchini Tanzania.
Bado niko ubalozi wa Sweden ndio.
Na pale unafanya kama nani?
Pale mimi ni afisa miradi kwenye upande wa civil society organizations ambazo zinafanya mambo ya education, human rights na utawala bora.
Niseme nijue utataja na mental health. Ili pale pale tuanze kuongea baada ya hapa. Nikamwambia naje do your thing, do your thing, do your thing. Maana naje siku hizi anatembea na pitch deck. Mtu akitembea tunafanya mambo mental health anakuambia this is what we do.
This is what we do.
You know, yeah. Steve, karibu sana, karibu sana Steve.
Yes, nashukuru sana, nashukuru sana.
Steve, how many kids? Una watoto wangapi sasa?
Mimi na watoto watatu sasa hivi.
Watatu.
Watoto sasa hivi.
Watatu. Wow, wana umri gani?
Mmoja wa kwanza wa kike ana miaka 12.
Binti mkubwa.
Mkubwa kabisa sasa hivi, yuko darasa la 7 bwana.
LOI.
LOI anajiita sasa hivi, ana hamu sana ya kumaliza.
Last year.
Alafu kuna anayefuata wa kiume ana miaka 7.
Okay.
Yaani ukiniuliza kwa nini tulikaa muda mrefu hivyo hatukupata mtoto wa pili, yaani hata sijui na alikujaje pia kipindi hicho baada ya miaka 5 sijui.
Yeah.
Yaani sometimes unajua
Inawezekana baadaye la kwanza sema huyu mmoja tu ndio ananitosha.
Tukakaa tena miaka 5 mwingine akaja wa mwisho huyo ambaye ana miaka 2 na nusu hivi sasa hivi.
Wow.
Okay.
Kwa hiyo mkubwa miaka 12, anaifuata na miaka 7, miaka 2 na nusu.
7, huyu ana miaka 2 na nusu sasa.
Na huyu wa mwisho, hebu ndio huyu ambaye ulipata muda wa kukaa naye vizuri zaidi nyumbani.
Huyo wa mwisho ndo nimepata muda sana kukaa naye nyumbani kwa kweli.
Okay, sasa nikitaka turudi nyuma ili kuelewa vizuri zaidi.
Sana.
Kitu gani kilicho kupush kuamua kufanya uliyofanya kwa huyu wa mwisho?
Good question. Unajua kuna kuwa pushed, eh? Alafu kuna mazingira ya kazi pia. Unajua kuna mazingira ya kazi wakati tunapata mtoto wa kwanza na mtoto wa pili hayakuruhusu paternity leave in such.
Ulikuwa unafanya kazi pia katika sekta binafsi ulikuwa?
Nilikuwa nafanya kazi katika civil society organizations hizi hizi ambazo ni international, lakini hazikuwa na utaratibu wa kumpa mfanyakazi mzazi wa kiume paternity leave ya kiasi hicho ambacho Embassy of Sweden wanatoa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni zile za kawaida kwamba unapata zile siku 3, 2, unakwenda unakaa na mzazi mwenzako, unarudi kazini.
Basi mimi na bahati, mimi nilipokuwa nafanyia kazi nilipata siku 5 kwa mtoto wangu wa kwanza, nilipata pia siku 5 kwa mtoto wangu wa pili.
Pata bahati siku 5.
Ulipata bahati sana.
Bahati hizo siku 5.
And then nikawa so spoiled kiasi kwamba nikaanza kuishi siku 5 ndio utamaduni wa kila mtu. Kwa hiyo kuna jamaa yangu mmoja nilipomwambia bwana mimi nilipewa siku 5, alishangaa siku 5. Mimi nimepewa 3 tu. Unaona, kwa wanaume hatuangalii sana kwenye hili.
Hatuangalii sana kwenye na nilitamani sana kwamba ningekuwa na uwezo wa kukaa kidogo na watoto wakati mama amepitia wakati wa kujifungua, eh? Lakini sheria hazikuniruhusu.
Yeah.
Sheria hazikuniruhusu. Kwa hiyo afu wakati huo unakuta tena umebanwa na majukumu mengi. Unajua the moment unaambiwa you can take off for your children, for your kid, ni nafasi ya kipekee sana na you want to use it.
Yeah.
You know? Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo huwezi kuambiwa hivyo, eh? Unaelewa? Huwezi kuambiwa hivyo, yani taratibu iliyopo kwamba kama una siku 2 3 basi zichukue hizo, zikiisha urudi kazini tena haraka tu.
Katika siku 2 pia hapo usiguse simu yako, ukikutana na emails pia zinakuja.
Inaweza kukutana na emails zao zinakuja vile vile, kwa hiyo ukarudi kazini vile vile unaendelea na majukumu.
Yeah. So hebu niambie process ilivyokuwa kwamba kwa hii hapa process ilivyoanza, uligundua lini kwamba unaweza kuchukua huo muda, na wakati unaanza kukaa nyumbani ulikuwa unajua nini ambacho utafanya?
Bwana, swali zuri sana. Kwanza mimi unajua sikuwa nawaza kabisa kwamba ningeweza siku moja nimetulia nyumbani mwenyewe niko na mtoto mdogo, ana miezi 3. Yaani hilo sikuwa nawaza kabisa kwenye maisha yangu. Kabisa, na sikuweza kuimagine kwamba watu wana manage vipi hiyo process. Of course I know women do and that's what we appreciate them for. Na huwa sometimes we don't learn what they go through. Wanafanya huo mchakato, sisi tunajua tu kuamka na kuondoka. Tunarudi baadaye, mambo yanaendelea, mtoto kalala. Akilia ndo unashtuka kidogo, mama mbona mtoto analia huko? Kwa hiyo sikuweza kuwaza kwamba kuna siku nitakuwa mimi alafu na mtoto tu. Hiyo sikuweza kuwaza. Kwa hiyo ilipotokea hili, nikiwa ubalozi wa Sweden sasa, nimeingia ubalozi wa Sweden mwaka 2016. Kwa hiyo ilipotokea hilo mwaka 2018, na wakati huo ninajua kwamba mkataba wangu una hiyo provision ya paternity leave, mimi nilifurahi sana kwanza, kitu cha kwanza. Nikasema this will be my first baby ambaye ataweza kuenjoy hii provision kutoka ubalozi wa Sweden.
Yeah.
Ilipotokea mama akajifungua, akawa na ile miezi 3 yake ya mwanzo ile, kutokana na labor laws zetu za Tanzania zinamruhusu mama kwa kipindi fulani kuwa nyumbani kwa muda kidogo. Akimaliza ile miezi 3 ya mwanzo, kuna ile tena sijui unafanya masaa machache afu unarudi nyumbani.
Yeah, unarudi nyumbani.
Kwa ile miezi 3 ya mwanzo nikasema this is since mama yupo nyumbani, hebu ngoja kwanza aendelee. Naye anafanya kazi.
Yeah.
Naye anafanya kazi kama mimi, lakini kwa sababu miezi 3 ile inamruhusu awepo nyumbani, basi ngoja mama aendelee hii miezi 3. Ikifika ile mitatu mingine ya mwisho ile mitatu ikiisha, akiwa anarudi kazini, mimi sasa ndo nachukua off. Narudi kukaa na mtoto. Kwa hiyo nikaanza huo mchakato wa conversation na my boss, my line manager, bwana kuna paternity leave inakuja hapa naiona. Mke wangu amejifungua, kwa hiyo ningependa kuchukua likizo ya miezi 3 kipindi hiki. By that time kwanza unaweza ukawa na policy, alafu usiwe na uhakika kama ni
Kiko applicable kwetu na inafanya
iko applicable na inafanya kazi, unajua?
Kama ni au iko pale for show.
kazi. Yeah.
Au iko pale for sure,
Yeah.
Formality.
that was also in my, by the time I was going to my boss, I was like, this really practical, let me go and see.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu tuna watu wengine ambao walipata watoto within the embassy hawakuweza kuutilize hiyo opportunity. You have the choice, whether you may use it or you may not use it. Kwa hiyo ile nayo ikawa kwa nini hawakutumia? Inawezekana labda
Yeah.
Yeah.
hii imekaa tu lakini haitumiki, you can't apply it. Bana, nilivyoenda kwa bosi, bosi alifurahi sana kwanza, kitu cha kwanza that I was very impressed kwamba bosi amefurahi, naweza kuchukua likizo ya miezi 3, nikakaa na mtoto.
Kwa hiyo that's how I got off baada ya ile miezi 3. Kwa hiyo nikarudi nyumbani sasa. Sasa kurudi nyumbani,
Kazi kaanza.
kazi ikaanza. Alafu unajua kazi kama hizi zikianza hazina lecture ya kutosha.
Hamna. Hamna kabisa.
Hamna lecture ya kutosha how you start the day in the morning, what does the baby want in the morning, are the needs changing, as we progress to evening, how needs ni zile zile. I think my wife, I think one of the best things she did, I think asiniambie vingi, nione mwenyewe. And I think that was good.
Learn through the experience.
Yeah.
On job training.
Exactly. Alafu na watoto ni walimu wazuri.
Ai.
Watakukumbusha kwamba hujui.
Yeah. Hey, hey.
Na watakufunza.
Sana. Kwa hiyo bwana akaniacha bwana miezi yeye akawa anaenda kazini asubuhi. Kwa hiyo the best thing she was doing as well, alikuwa ana ile pump ya maziwa ile. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha tu kwamba ana maziwa ya kutosha yako kwenye fridge na kunielekeza kwamba how do I use kile ile item, how do you use this package? Unafanya hivi, unatoa, na the whole hygiene around it. Unajua unavichemsha vile,
Sio kutumia tu, yeah.
Ndio.
unachemsha kwa maji ya moto, hakikisha kwamba yani havi infected na nini, that I was trained very well.
Yeah.
Kuhakikisha kwamba I'm not doing anything, like infectious kwa mtoto.
Yeah, kwa mtoto.
Kwa hiyo facilities zote kaniachia pale, yani pampers za mtoto, nappies, vinguo vyake viko wapi, I know all that. Kwa hiyo sasa shughuli ikaanza asubuhi ya kwanza. Asubuhi ya kwanza nimeachwa sasa. Kwanza nililala kidogo, nilipitiliza.
Lazima ukahisi kama uko likizo ya kawaida.
Kwanza nilipitiliza kidogo. Baadaye nakuja kugundua kumbe nina mtoto. Hapo haongei. Yaani haongei, alafu unaweza ukageuka ukamgusa. Ah, kumbe nina mtoto kwenye hichi kitanda hapa. Tulikuwa tumemwekea kale ka kitanda zake, ka kitanda kake uzuri wake kale kana neti nini, inbuilt net ile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yuko ndani at least ana ile boundary kidogo, huwezi kumsukuma sukuma.
Nani ananisumbua huyu?
Lakini nililala, nilipitiliza kidogo. Kuja kushtuka nina mtoto, ambia okay, what's the first thing? Mtoto anaonekana anaamka huyu. Na kweli by that time nashtuka alikuwa tayari ameshaanza vile vikelele vyao vile. Yaani halii sana lakini
Kama anakupa notification.
kama anakuja notification kwamba I think you need to do something here.
Lakini what?
Lakini what?
Hapo ndo hawezi kukuambia hapo.
Sasa hapa tunaanza na nini? Bwana, kwanza unajua kwenye 3 months mtoto bado anakuwa kama anajikunja kunja. Yaani kama vile bado ana experience ya tumboni.
Yuko ndani ya tumbo.
Kwa hiyo vimiguu vimekunjika na vimikono vimekunjika, kwa hiyo ni kadogo sana. Kwa hiyo kuna wakati mimi nilikuwa najaribu kunyosha vile vimikono vile. Lakini seriously watoto wadogo bwana, hata umnyosheje vile mikono hivi haendi.
Wana nguvu wao.
Ana nguvu na huwezi kuendelea.
Inaishia kati na na wewe mwenyewe pia unakuwa conscious, unajua sije nikashoboa mkono.
Kuna wewe mwenyewe pia unakuwa conscious. Kwa hiyo kwanza nikaanza kutest haya mambo ya utundu kwanza kidogo. Bwana, nikamchukua mtoto siku ya kwanza, najua ratiba yake, mama yake huwa asubuhi kwanza anapenda muogeshe. That was very very, I don't know, sijui ni experience ya aina gani niseme. Yaani kumuogesha mtoto wa miezi 3 kalivyo kadogo, kalivyo vulnerable. Alafu yani kila mikono yangu na kila kitu kwangu nilikuwa nakiona ni kigumu sana kwake.
Yes.
Yaani naona nimeshika kama yai hivi ambalo muda wowote nikidondosha. And it was too sensitive moment for me. Kwa hiyo ile biashara ya kumuogesha kwenye mabeseni yetu yale, alafu hakai, halali. Kwa hiyo hata kama analala, what should be the level of the water, in the basin. Na kama unamshika, unamshikaje, maji yasiende mdomoni, maji yasiende miguuni. That was a very tough and learning experience.
Yeah.
Nikamaliza ile shughuli ya kumwogesha bwana vizuri kabisa ile asubuhi. Kwa kweli nikafurahi sana kama ni kutick the box.
Done. Check.
Done, yani vizuri kabisa.
Check.
Unaona?
To do list hiyo moja ni
To do list inaenda vizuri kabisa. Yule unamleta, unamweka kwenye kitanda, uanze kumwangalia vinguo vyake viko wapi.
This time I was not prepared kwamba kuna nguo zilikuwa zimeandaliwa kabisa kwamba kesho atavaa nini, you know? Kwa hiyo lazima uende kwenye wardrobe yake utafute tafute vinavyomfaa. Ile sasa ile process nayo kumvalisha pampers. Mimi ni mara ya kwanza nafikiri hata watoto wangu wale wakubwa sikuwa na opportunity ya kuwa karibu na kuundress na kuaddress. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza. Yaani ni aibu nafikiri kwa mzazi ukisema kwamba ilikuwa ni mara yako ya kwanza kumvalisha mtoto wako pampers na wakati una watoto watatu.
Yeah.
Lakini ndo reality.
Ndio kweli.
Yeah.
Na ni wanaume wengi sana, wanaume wengi sana tuko hivyo kwamba hatuko involved,
Tunaweza, ni kwa sababu muda mwingine hatuna hiyo opportunity kama ulivyosema mwanzo, kama ni situation, ni environment, kazi unayofanya haikupi hiyo opportunity. Na mzazi pia, mama, we're very protective. Are very protective of the cubs.
Sana.
Yeah? So kama let's say umepewa siku 5, siku 3 za mwanzo na yeye yuko pale hands on, hauna hiyo opportunity ya kumwogesha, kumvalisha, kumbadilisha, kumlisha. Wewe muda wako mwingi unakuwa uko pale, you're present. Lakini huna hiyo opportunity kwa sababu ndio ni biologically the mother's instinct is I will do what I need to do to protect my child. So when they're not present unapata sasa na opportunity. Lakini kama environment haikuruhusu, when?
Uko sahihi.
Nitaka kumuuliza pia kabla hajaendelea, hapo ulikuwa unapigiwa simu mara ngapi kwa siku?
Check-ins.
Ulikuwa unapigiwa simu mara ngapi kwa siku?
Yaani mke wangu anabanwa sana na kazi, lakini kipindi hiki
Ameoga?
Ali find a way.
sikuona kama amebanwa na kazi.
Alikuwa anakupigia simu after every half an hour.
Yeah.
Yaani kila nusu saa yani kuna simu. Yaani kuna simu.
Amelia, anafanya nini?
Yaani kama vile kuna uko kwenye high security proceedings fulani
Yeah.
Yeah.
hivi. Na ni kweli unachokisema Nadia, protection, wana protect sana watoto.
Yeah.
Bila shaka ningekuwa nyumbani na yeye tuko pamoja, labda asingeniruhusu pia hiyo moment ya kiasi hicho, kwa sababu anaona ni vulnerable state ambayo you can't just let it be done by anybody.
Yeah.
Of course we are parents, but at that time we are
Yeah.
Yeah.
anybody.
Yeah.
True. Because of everything in the mind and all the chemicals that are being released are protect this one. So you, yeah.
Even from his own father.
Yeah.
Kwa sababu that's the instinct. Yani biologically, those are the chemicals a woman releases after childbirth and during breastfeeding. There are specific hormones and neurotransmitters released za kumgear that mother. Yani focus yake ni mwanae na how do I tend to this little being's needs. So anaona kila kitu chingine as a threat. So kama akiwepo mwenyewe, yeah, hiyo chance ya kupata kufanya all these things that are very delicate inakuwa ni vigumu.
Yeah.
Labda atakutuma wewe kaniletee hichi na kaniletee hichi.
Unanyimwa
Hicho ndio kitu ambacho wanaume tunasifika nacho sana.
Utakuwa assistant.
sana
Kanunue hiki, kalete hiki.
na tuna deliver vizuri sana.
Lete hiki. Na because there's nothing else that we do.
Yeah.
Kwa, yani hakuna kingine ambacho tunaleta. Kwa kitu pekee cha kuonekana kwamba upo ni vile unavyoagizwa kujitahidi sana kudeliver vizuri.
Yeah.
Sana.
So ukaogesha.
Kaogesha bana, unajua ndio kipindi ambacho nilikuwa najua kumbe hizi diapers ziko tofauti pia.
Uh-huh.
Kuna ambazo zinabana na vile vinanii kama vigundi hivi tata inabana.
Kuna nyingine unaweza ukavalisha moja kwa moja.
Kuna nyingine kumbe unaweza ukavalisha moja kwa moja tu hizi.
Ndio umekuja kugundua then.
Yaani unakuja kugundua kipindi kile. Ndio anasema ni kitu ambacho sio kizuri kabisa kwa wazazi. Unaona bana, kwa hiyo unavalisha, unamaliza, alafu unaanza kutafuta maziwa sasa. Yale hiyo shughuli nyingine hiyo nayo ya tick box ya pili hapo, kumbuka nimemvalisha mtu hapo yuko vizuri, poda zile, kuna poda.
Shamvisha.
Wanamwagiwa poda sana watoto. Hicho ndio nilichokuwa najua. Sijui kwa kiwango gani, you know? Lakini najua tu wanamwagiwa poda sana. So I did that. I did my part.
Yeah.
Unaona bwana, nikamaliza hilo, nikaenda kutafuta maziwa yangu kwenye fridge. Una utaratibu wake nao, hakikisha kwamba the moment unaichukua vile vifuniko na viweka wapi, na kama unayatumia ukimaliza, ufanyeje. Yaani kuna viprocess pale, lakini katika kitu ambacho nilikuwa naona ni rahisi kidogo katika process zote ni kumpa mtoto maziwa. Hakatai, hana ubishi kabisa anapokuja kwenye maziwa.
Yeah.
Na yale malalamiko madogo dogo kama vile unapomuogesha, unapomvalisha, yani yale huyakuti kwenye maziwa. Mtoto anatulia vizuri sana.
Kwa ungetamani ingekuwa kazi yako ni kumpa maziwa tu.
Kwa hiyo maziwa tu.
Ingekuwa uchague ndio kazi ambayo ungeipenda zaidi.
Yaani kwenye checklist nikamwambia mimi niachie maziwa. Vingine hivi vingine siwezi.
Alafu unajua kuna zile harufu za maziwa tunazisikiaga kwa kina mama zile. Sasa nilikuwa naanza hata mimi mwenyewe na feel
Kuzipata.
Ulianza kunukia maziwa.
naanza kunukia maziwa. Nikasema
Na hiyo pia inasaidia kubond na kwa mtoto, kwa sababu mtoto anajua kama unavyosema ni ukweli.
Yes. Yeah.
Yani when it comes to them kula, kwa sababu ni necessity. Na mtoto anajua kabisa I need to eat so that I can grow and survive unconsciously. So kama you smell like the food that helps me grow and nourishes me, inamsaidia hata na yeye ana bond na wewe sana pia.
Oh, wow.
Na ndio maana muda mwingi watoto wana recognize wazazi wao vipi. Hawaoni watoto wadogo sana, hawaoni, but wana recognize kwa sauti, kwa smell. And the first smell that they are used to ni ya mama yake. Anazaliwa anawekwa kifuani kwa mama. Anamsikia kabisa harufu kama ni jasho, alisweat pale, kama ni nini, au ni maziwa. Anamsikia. So, I'm sure hivyo uko na breastfeed unaanza kusmell like maziwa ya mama yake, basi na yeye inakuwa rahisi, anakuwa ana bond na wewe pia.
Yeah, na bond na wewe pia. Wow.
That was very good. Na alifika mahali akaanza hata maziwa ya mama tena. Nafikiri ameshazoea kikopo sijui au amezoea utaratibu.
Kwa
System ameshatengeneza mpya.
Ametengeneza system mpya ya maziwa ya kukamuliwa na kuhifadhi na kunyweshwa. Nafikiri baadaye akaja baada ya miezi 3 ile mimi kukaa nyumbani, akawa yale maziwa ya mama kabisa yale ya kunyonya kawaida yale
ya kunyonya moja kwa moja hataki.
Direct.
akawa prefer tena. Kwa hiyo nikawa bana nanyonyesha. Uzuri ni kwamba watoto uzuri wao wakishanyonya kinachofuata ni kulala.
Kulala.
Yaani kama kuna watoto huwa tunalala tukiwa wadogo, basi ni umri ule wa nafikiri wa 0 hapa mpaka mwaka mmoja watoto wanalala sana. Huyu jamaa alikuwa nikishamaliza kumnyonyesha tu nitamshika kwa muda wa labda dakika 15 tu ameshaenda kulala. Na akilala mpaka amke tena ni masaa 3 4 unakuta anaamka. Na akiamka tena nakwenda na routine zangu sasa. Sasa kabla hajaamka kuna shughuli za katikati hapo, muangalie amekojoa, amejisaidia,
Asiwe amelala vibaya.
na asiwe amelala vibaya.
Asilalie kichwa chini, lazima shingo iweke upande.
Yaani hiki ni kipindi ambacho simu yangu ilikuwa mbali sana.
It's yes.
Kwa sababu movement za sebuleni chumbani zilikuwa nyingi sana. Kwa sababu ninajua kuna kitu ambacho hakijiwezi kinahitaji protection ya mtu mwingine. Kwa hiyo ili change my life kabisa ya routine ya kwenye siku. Ukisikia kelele kidogo tu umetoka huko uliko umekwenda. Kwa hiyo ilikuwa sitoki kabisa.
Na ukikuta amelala alafu mtu akabamiza mlango huko.
Sasa unajua nyumba zetu unakuta tumepakana mageti nini, ma neighbors wengine wanaendelea na maisha yao ya kawaida.
Swala mtoto wako aliwahusu.
Yeah.
Mimi ndo kwanza nambembeleza mwanangu, anapata kale ka sleep, anakavuta, unashangaa uko mbali.
Kausingizi.
Mtu anapiga hodi anaingia kwake. Oh my God.
Neighbors wangu wakinisikiliza siku moja wanasema Steve alikuwa anatuongelea hapa, lakini ni kweli.
Yeah.
Sababu unakuwa na watoto wadogo una demand zako tofauti.
Ndio.
Na neighbors wana demand zao tofauti. Na sisi neighborhood yetu sisi ndio tuna watoto wadogo. Kwa hiyo walio wengi wana watoto wakubwa, kwa hiyo ile sensitivity around neighborhood yenye watoto wadogo wadogo sio sana. Kwa hiyo ikawa imebadilisha maisha yangu ya siku. Yaani zile movement kwamba umetoka kazini, kabla hujafika nyumbani una stop by kidogo, piga story na washikaji mbili tatu, alafu ukimaliza unaenda nyumbani. Hii ilikuwa ni home home.
Yeah.
Yaani mama watoto akirudi saa 10, saa 11 sitoki tena.
Kwanza uko hoi.
Kwanza huko hoi, alafu kuna something in you, yani kama vile imekuingia kwamba if there is this much to be done then I don't need to be out.
Yeah.
Yaani ilikuja kabisa hiyo feeling ikaniingia kwamba hapana, I think I need to be home. Kwa hiyo zilikuwa movement sina kabisa kile kipindi. Yaani the whole life changed ile kipindi ya miezi 3. Kwa hiyo ikawa ndo routine yangu bwana, ikawa ndo maisha yangu hayo kila siku. Sasa uzuri mama akishakuja ile saa 10, 11 napata break kidogo. Na yeye kwa sababu ya ile kama alivyosema Nadia issue ya protection, kweli naye anapenda kuwa close sana na mtoto wake.
Yeah. Hata kama amechoka.
Hata kama amechoka.
Yeah.
Yaani utamuona kabisa kwanza anakuja kitu cha kwanza hajafanya chochote.
Anakimbia kwa mwanae.
Moja kwa moja anakimbia kwa mwanae. Unaweza hata usisalimiwe yani.
Yes.
Moja kwa moja kwa mwanae. Amwangalie, aone yuko salama, yani atamchunguza chunguza kila sehemu. Yani Kama vile una wasiwasi kwamba huku ulikomwacha.
Ana bruises, finywa finywa nini.
Alafu anarudi kwako. Vipi? Lakini siku imeendaje?
Mm.
Hajalia, hajakusumbua.
Mm.
Yuko kawaida tu. Ambia basi safi, inaonekana unaenda vizuri.
Eh.
Na kweli kila anaponipigiaga simu ilikuwa hamna tatizo kwamba mtoto analia au mtoto anafanyaje. Yaani nafikiri Mungu naye alitulinda sana kwenye hii process wakati niko nyumbani na mtoto kama mlezi.
Mm.
Hatukupata majanga ya homa, mtoto kuumwa, ambazo zingekuwa kidogo scary na zingemtisha kidogo mama hata aliyeko kazini kule asiwe comfortable sana kwamba huyu mzee sasa na hizi homa homa na mtoto inaweza ikawa sio nzuri sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kipindi smooth sana. Alafu kazini sasa kipindi hiki hata simu moja sipati inayohusu kazi.
Mm.
Huo ndio utaratibu ambao niliuona very very important kwa mtu ambaye ameamua kumpa muda mtoto wake.
Yeah.
Yaani hawakutafuti, wanajua kabisa umepata muda maalum kwa sababu ya kumlea mtoto na unahitaji hiyo time, na people around you wana appreciate that, na hawakutafuti kwa kazi kabisa.
Yeah. Mm.
Unajua unavyoongea na mimi nime reflect mambo mengi sana wakati tunaongea. Mimi hapa na watoto wawili, mkubwa anatimiza miaka 5 tarehe 13 Mei, I think episode itakuwa imeshatoka. Mwingine katimiza 2 April tu hapa.
Mm.
Kabla ya kupata watoto mimi nilikuwa nikienda kutembelea watu ambao mimi nilikuwa siwezi kubeba watoto wadogo kabisa. Yaani nilikuwa nikienda sehemu tumeenda kumtembelea labda mtu watoto sijui labda kakaangu au dadangu au nani amepata mtoto, nikienda kutembelea, wakinipa nibebe yule mtoto, nitakavyokaa ndio vile vile mpaka nitakavyoondoka. Yaani nakuwa stiff kabisa, sababu naogopa, naona kadogo na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo fear kwa kiasi kikubwa sana. Na siku zote walikuwa wananitania kwamba ngoja upate wako uone nani atakubebea. Kama unadhani uweze kubeba watoto wa wenzio, watoto wadogo, ngoja upate wako. Na kweli nilipata wa kwangu mwenyewe nikajifunza kwamba sasa yuko pale analia, nani akubembelezee? Mama wa mtoto naye amechoka kweli kweli.
Mm.
Tena mimi kwa mfano kuna kipindi mkubwa ilikuwa akianza kulia usiku, mnabeba tunapiga ruti chumbani kule. Unataka unamwamsha, uweze kumwamsha mtoto kwa sababu naye labda unaona siku nzima ambavyo amekaa anahangaika na yule mtoto. Kwa hiyo conscious pia inakusumbua, unasema da, hapana, huyu mtu amehangaika sana, huyu mtoto acha tubebe. Kwa hiyo tunaenda tunazunguka. Naimba nyimbo zote kuanzia nyimbo za Jay-Z mpaka nyimbo za watoto.
Sasa ukuta wamepishana kidogo umri, yani ukuta miaka 2 gap au gap ya mwaka mmoja, demand inakuwa kubwa sana.
Yes.
Kubwa.
Demand inakuwa kubwa sana. Lakini let me ask you this. How's your bond now? Na huyu, of course najua kama mzazi unawapenda watoto wako wote. Na sielewi kwa nini watu wanaulizaga mzazi kati ya watoto wako wote unampenda nani?
Mm.
Hilo swali sijui linatokea wapi. Lakini I want to talk about the bond. Bond ulionao kati ya huyu hapa ambao ulikaa naye nyumbani muda mrefu zaidi compare na wenzake, how unaionaje?
I say ipo very obvious. Ipo very obvious. Na hata mamake anaona. Na nafikiri ndio opportunity ambayo haimaanishi kwamba mapenzi na watoto wetu hayapo. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho tungeweza kukijenga lakini tunakikosa.
Mm.
Yaani huyu wa mwisho amekuwa karibu mno. Yaani sijui ni ukaribu wa kuelezea kwa kiasi gani, lakini ni mtoto ambaye yuko sensitive sana na mimi.
Mm.
Sio tu ata demand uwepo karibu muda wote. Kwanza kuna kipindi alikuwa hata mama yake, nafikiri Nadia atatusaidia zaidi.
Mm.
Miezi 3 ya mwanzo mtoto mdogo sana nafikiri. Miezi 3 mingine mpaka wanafika 6, I think kuna some mental development process inatokea kwenye mwili wake, cognitive development fulani fulani.
Mm. Mm.
Kuna jinsi anaweza kuidentify vitu. Alikuwa hii baada ya miezi 7, 8, 9, yani ilikuwa akikiwa na mimi, yani unamuona kabisa ana furaha zaidi na anapenda kuwa na baba.
Mm.
Na hata ilipofika mwaka mmoja, yani ilikuwa unajua anamsahau kabisa mama, yani ile connection mama yake mwenyewe anasema kabisa connection ya kwangu na mtoto,
Mm.
Imekuwa kubwa sana.
connection yako imekuwa kubwa sana kuliko ya kwangu. Yani naweza nikawa nyumbani yule mtoto akawa na mimi all the time na wala sio mama yake.
Mm.
Yani wala hana shida kabisa kwa mama yake.
Mm.
Ambayo na believe kwamba ni bonding ambayo imetokea katika kipindi kile ambacho nipo na mtoto ile miezi 3.
Sijui kuna hormonal gani, sijui kuna hormonal discharge, sijui kipindi kile, sijui kuna nini. Lakini kuna something is connecting we don't see.
Yeah, na mimi nataka ku add, and then Nadia, this is afu na mimi nauliza hili swali pia utatusaidia wote. So mtoto wangu mdogo, so when kesi ya COVID, mambo ya COVID yalivyoingia Tanzania, I think it was March last year, tukaambiwa tuanze kufanya kazi nyumbani. Now huyu mdogo alikuwa anakaribia kutimiza mwaka, lakini kwa ule muda ambapo alivyokuwa mdogo, alivyozaliwa, kwa sababu ndio nilipewa zile siku 5, and then nikawa naenda kazini. Kwa naenda kazini, tunaonana jioni, labda sana sana na weekend, lakini most nikirudi jioni alikuwa bado mdogo na nanili. Kwa hiyo kwa bond ilikuwepo, lakini it wasn't that much. Now COVID happened, tukaanza kufanyia kazi nyumbani. Yani from there onward niliweza kuona mabadiliko makubwa sana kati ya wasichana wangu mimi na huyu mwanangu mdogo. Huyu mkubwa we are tight. Mkubwa, yani mkubwa tight, kwa tight na bond kubwa sana nzuri tu. Lakini huyu mdogo, that is when we develop ile bond kwa kiasi kikubwa sana. Na ilipofikia muda sasa, kwa sababu mimi na mama yake tulikuwa tunafanya kazi nyumbani, baadaye mama yake wenyewe wakarudi ofisini, kwa mimi bado nikawa nipo nyumbani. Kwa hiyo kutokana na kwamba mimi niko nyumbani muda mwingi, baadaye dada yake na shule zikafunguliwa, kwa dada yake akaanza kwenda shule, lakini bado nikawa nafanya kazi nyumbani. Kwa hiyo tukawa mara nyingi sana tuko wote nyumbani. So as a result ile bond tulidevelop kiasi kikubwa kiasi kwamba nakumbuka, this is what I'll never forget. Tumerudi nyumbani, mimi na mke wangu wote tunaingia nyumbani. Ile mtoto amemwona akatoka anakimbia, akampita mama yake, akanikimbilia mimi.
That's what this guy does.
And then alipopita mama yake akanikimbia mimi, nikaanza kumwambia mama yake, "Unakuta wewe sio special sana kama ulivyokuwa unadhani, eh." Unaona vitu kama hivyo. So yeah, that's what I guess it's the same thing ambacho ulikuwa unaongea wewe kuhusiana hiyo swala la watoto kuweza
Same thing. Same thing.
Bond.
kudevelop emotions namna hiyo.
Hivyo hivyo, yani mama yake kama unavyosema, kwanza mtaingia wote, lakini atakufuata wewe. Like, very obvious. But afu atachukua kama dakika 15 ndo arudi kwa mama. Alafu amechelewa sana kuita mama, yani daddy, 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 yani kama vile ana mama. Ili go for some time na which I believe sio kwamba ampendi mama au ni nini, lakini ni ile involvement, emotional involvement I think iliyo happen kipindi ambacho labda mimi nilikuwa na yeye.
Yeah. Yeah.
Nadia, what's your take on that?
Ni ukweli kabisa ukiangalia developmentally, yeah, ile miaka 3. So in psychology we see hiyo miaka 3 are very crucial. So hapo ndo tunajenga personalities, tunajenga bonds, tunajenga a lot of the traits za mtoto ambazo zinaendelea kukua ndani ya mtoto as the child grows. Lakini those first few years are very important. Na pia ni ile they build those bonds. Wanaanza sasa kujifunza nani katika environment yangu is the person I can rely on. Who in my environment meets my needs. Kwa sababu kwa mtoto ni tu nani ananilisha, ananivisha, make sure that I'm not uncomfortable. Who meets my basic needs? Kwa sababu that's all they want at that moment, ni basic needs. Ni hiyo emotional, ile warmth, unanibembeleza nikiwa nalia, do you feed me when I'm hungry? Kwa sababu ndio ulivyosema, hawatumii lugha, yani analia tu. So ni wewe kudecipher hichi kilio ni cha nimeenda haja, or I've did something and I'm not comfortable, naomba ni change my diapers. Oh, kilio cha njaa inaniuma. Oh, kilio cha na nimechoka nataka kulala. So the fact that where you are present and you are meeting those needs, automatically kuna kama imprinting na yule mtoto. So think about, unajua ducks, ducks, bata.
Bata.
Bata, let's say leo mimi niseme okay, mimi nitaweka hichi yai la bata, alafu nilihatch. Ikihatch, akiniona uso wangu mimi, basi mimi ndo mama yake. Hicho kibata kitakufuata wewe kote. Wabata wao wanamfuata the person they imprint with. Na watoto we are different, lakini it's similar. Na ile miezi ya kwanza watoto hawaoni, so wanatumia other sensory stimulus, touch, huyu mtu feels this way, warmth, sauti, lakini hawaoni mpaka muda ambayo their corneas, their eyes zinaanza sasa ku develop hiyo ability to now actually see and perceive, ndo sasa wanaona uso na nini. Lakini mwanzo mwanzo ni wanaenda na instinct zao, who meets my needs. So I'm not surprised kwamba in that first, kwa sababu where you are the primary person meeting those needs, that bond imekuwa stronger compared to na mama.
Sio kwamba the bond haiko pale, lakini it's just that now wewe umekuwa primary. Unaona household nyingi mama ndo yuko pale ana meet all those needs. Hata kama mama amekaa miezi 3 tu, lakini mtoto bado anajua mama akitoka kazini, yani she is the one who meets my primary needs. She's the one who is overly involved with meeting these needs. Ni inakuwa hivyo automatically. Any household ukienda, yani watoto wengi wako closer to their mothers. Anahitaji kitu chochote anafuata mama. Afu mama ndo atasema mdirect nenda kwa baba yako au fanya hivi. Lakini if you were in those first few months the one who was meeting those needs primarily, then anajua huyu primary person wangu, huyu ni mtu wangu, nikihitaji kitu najua ana meet. Uko consistent kwa sababu hujaniacha tu nimelia siku nzima, nimekaa in my own way, science, niko uncomfortable siku nzima. Hapana, you met all my needs. So they're very intellectual beings hawa watoto. Ni hawezi tu kuongea, lakini ni wana akili sana, and a lot of growing happens in those first few years. A lot inatokea. Na wanajifunza a lot about the environment. Who can I trust? Who can I not trust? Who is my primary person? Kwa sababu wote we have our go-to person. Kitu chochote kutokea mtu, kuna mtu wa kwanza ambaye akili yako inamfikiria pap, huyu hapa nimpigie.
You're right.
We all have that. Na watoto pia wanayo. And as they grow, ukiwa consistent ndo ina solidify kwamba huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu.
Now these are the things ambavyo wanaume waga hatuambiwi. Na kutokana na hatuambiwi hivyo vitu, mara nyingi sana hatuoni umuhimu wa sisi kuwa involved, kwa sababu ulichosema Nadia ume break down vizuri sana na inaonyesha umuhimu wa kwa nini sisi kama wanaume tuwe involved, kwa sababu ukiangalia katika context ya huyu ndio mtu wangu, it's even better kama ukiwa nao wawili.
Yes.
So kwa mtoto it's even better kama akijua nina mama na nina baba na wote ni wa kwangu.
These are
Lakini sasa kutokana na sisi wanaume kutokujua, ndio maana tuna kwanza kabisa siku ya kwanza kupata mtoto washikaji wanakupongeza ba. Washikaji wanakwambia I say
away from the child.
exactly, that's the point. I said nimefurahi sana. Tunakunywa kwa ajili yako, njoo ujumuike nasi. Kwa hiyo washikaji kwanza wanakupongeza ba.
Wanakutoa nyumbani.
Wanakutoa.
Yes, the first thing that they do kama wanakutoa nyumbani kwanza kukupongeza. Alafu baada ya hapo usipokuwa makini utaendelea kupongeza miezi mitatu minne.
Kweli.
Unaenda every day utapigiwa simu, uko wapi, uko wapi, uko wapi.
Yeah.
So no, na ni bila kujua kwamba wewe kuwa involved na mambo mengine ambao yanaweza yakasubiri na yanaweza kaendelea unaweza kuyafanya mbele, ukaamua kutumia ule mwaka wa kwanza kwa ajili ya kubond na mtoto, inakuja kuwa na impact kubwa sana. You know?
Yeah.
Na again tuna excuse kwamba sijui au I'm a first time dad, forgetting kwamba hata yule mwenzako naye probably ndo mara yake ya kwanza naye
Hey.
Kabisa, kabisa, kabisa,
anakuwa mama pia.
Kweli.
kabisa.
Lakini women seems to be, yani inawezekana kwamba wenyewe wako intact, ile department wanaimudu sana.
Yeah. Na socialization pia. I mean, me personally, watoto wa dada yangu, wa binamu zangu, shangazi zangu, anti zangu, mi nina miaka labda 7 8, lakini najua kumbeba, kumbadilisha kwa sababu unakuwa involved. Lakini mtoto wa kiume haitwi, hebu mbadilishe kazini wako. Ni wanani observe, ni kama training.
Yeah.
Kwambia he Nadia, siku moja na utakuwa mama. Haya. Unafanya kazi za kulea na kubabysit from an early age watoto wa kike, lakini watoto wa kiume hawapei hizo socialization.
Yeah, ni kweli.
So hatuwezi tuka blame kwa nini inakuja instinctually kwa mwanamke na mwanaume haiji.
Yeah.
Ni pia kwa sababu ndio kuna instinct, lakini pia kuna hiyo training na exposure ambayo walopata watoto wa kike.
It's true. Alafu na issue nzima around utamaduni wetu na gender na the fact kwamba unaona mwanamke ndio kazi yake, yani amemaliza kuzaa kazi yake ni kulea. Mimi mwanaume ni economic part of the family, you know?
Exactly. Wewe ndio ukapambane huko, make sure vitu viko.
Nikapambane huko nirudi baadaye.
Lakini siku hizi unaweza kupata wanawake ambao pata economy wanaweza wakaimudu vile vile.
Yeah, ndio.
Sasa ndio hivyo vitu ambavyo tuelewe sasa hivi sana tu.
Lakini nakumbusha ili yani don't beat yourself up kwamba kwa nini haiji automatically kwangu mimi kama baba, kwa sababu na mimi pia ni mzazi na mimi nimechangia huyu mtoto kuwepo hapa. Tusiji beat ourselves up kwa sababu hapo sasa haisaidii. Kwa sababu sasa unaanza kufikiria, mi basi siwezi, mimi ni siwezi yani. Na ndo hapo wanaume wengi wanaishia kuto kufanya kabisa kwa sababu mimi siwezi, sina hiyo instinct.
Right.
Hiyo instinct ni ya mwanamke. Kumbe ni socialization tu, yani ni jamii ndio imekufeli labda. And so tukiwa na hiyo awareness tunaweza kusema okay, nina uwezo lakini sijakuwa exposed, so how can I get that exposure now? Ina tofauti.
So it's very important kuwa aware kwamba niko hapa nilipo sio kwa sababu nimependa kuto kujua. Ni tu kwa sababu environment yangu haijani expose na labda wao hawakujua any better. So now that I know, what do I want to do? Hapo ndo una choice sasa. Unaweza ukaamua, it's easy, mi niendelee tu na mambo yangu ya kazini, this is what I know. Au uwe first time sasa. Ni kama unarudi darasa la vidudu, unaanza kujifunza. Women tunaanza with a template tayari, tushapata vidokezo dokezo vingi. Ni pale unakuja unavicompile na instinct tena inakumotivate, uko vizuri. Yani it comes so naturally kwa sababu kuna training na kuna ile instinct na kuna hormones na chemicals mwilini zinakumotivate. So lakini kwa mwanaume, one, hizo, let's say oxytocin, which is the hormone that helps you bond with children, helps in breastfeeding, childbirth, it's automatic kwa wanawake. Hivyo ni biology yetu ina viproduce. Mwanaume, it's not automatic. Automatic iko, it's present, lakini automatic hormone yako ni testosterone to help you fight, make sure everything is sorted out. Na ndo maana hizi gender zinakuwa zinatofautiana just naturally kwa sababu ya the chemicals in our systems, which ones are more dominant. But when you are caring for your child, ina activate release ya hizo oxytocin. So ina release those bonding chemicals in you as well. Ili na wewe sasa unaanza kupata ile instinct kama ulivyosema, kila muda unanyanyuka unaenda unacheki. Ni hiyo chemical that is motivating you to get up. Hata kama umesikia tu unanyanyuka unaenda. It's release of those bonding chemicals ambazo zinaku drive your protective instincts kwa huyo mtoto.
Tunahitaji sana hizo chemical, Michael.
Haki ya mama. Kuna dawa zinauzwa.
Kuna kitu umesema kwamba now that you know, nini sasa ufanye? Nafikiri kitu cha msingi sana hicho. Sababu ndio tunajua hizo kwamba tuna matatizo yetu, tuna majukumu yetu na nini, lakini umefika mahali ukasema kwamba lakini I think I can play part kwenye malezi ya mtoto. Na kama umeanza kutambua hilo, unafanya nini sasa?
Yeah, because this is me ambacho nitaka kuuliza Steve. Wakati nimekusikiza na nimesikiza Nadia, so now inarudisha nyuma kabisa. Wakati unatoka unaenda kusema kwamba nitachukua hii likizo ya miezi 3, what was on your mind? Ulikuwa na expectations zozote au uliona tu kwamba hapana, huyu mama inahitaji na yeye niwe fair kwa sababu really kama hii opportunity ipo na usipoitumia, you're really not being fair kwa the other part. Lakini kama opportunity ipo na ukaamua kuitumia, manake unamsaidia pia na partner wako naye pia. So what was on your mind na expectations zako zilikuwa ni na je, baada ya ile miezi 3 ukijifanyia analysis, expectations zilikuwa met au ulichojifunza ni completely different na what you expected?
Sasa, swali zuri sana. Yaani, very good question. Kwa kweli mimi by the time na yani nikiwa naomba ule muda, yani kwangu kikubwa ilikuwa nikamsaidia mama. Hivi vingine vingine hivi, was not nitakuja nitakuta mazingira yakoje, mtoto yukoje, atabehave vipi, atanipa complications gani, atani challenge vipi, jinsi ya kumhandle. Sikuwa navifikiria sana. Nilichokuwa nafikiria kwamba nikamsaidia mama. Kwamba kwa kweli kulea na naona sinaona bwana tunakuwa wote, na mtoto wa kwanza na mtoto wa pili tuko wote. Wakati mwingine sometimes tuna kinywaji chetu labda umepiga huko, unaona malezi yanapokuwa magumu. Kwa hiyo this time nikasema ngoja nikamsaidie mama. Na ilianza pia na ile, unajua mimi nilitamani sana kwenda leba kuona mama akijifungua. Ilianzaga hiyo kitambo sana, tangu mtoto wa kwanza nilikuwa na hamu sana kwenda leba, lakini sikuweza mtoto wa kwanza for some reasons. Mtoto wa pili, what happened? Mtoto wa pili nilikuwepo, lakini kukawa na hayuko transverse. Kwa hiyo ikabidi aende Caesar. Lakini nilikuwa na nina ile hamu tu kama vile uwepo wangu ni msaada. Japokuwa physically I'm doing nothing. Lakini kuna ile pana, my presence itakuwa ni msaada.
Your presence.
Kwa ile attitude ya msaada na kusaidia ndio ilinifanya mimi niende nikachukue ile miezi 3. Nilikuwa na option kabisa kwamba hata nisichukue. Na it's okay. Hamna mtu anakulazimisha. Kwa hiyo hiyo element ya kumsaidia iliwork vizuri sana kwa sababu I could see it. Iliwork vizuri sana kwa na kazi yake, kwa sababu ilikuwa ni very sort of pressure, nature of the work, demand zake zilikuwa kubwa sana.
Demand.
Yaani huu muda niliona ni muda mwafaka sana kwangu kukaa na mtoto ili angalau a release hizo energy, Akazitumie sehemu nyingine.
Na wife pia ajue kwamba huyu jamaa kweli ni dependable.
Na kabisa, yani nafikiri that's the time ambayo alijua huyu jamaa ni dependable.
Yes.
Asije akajua tu huyu jamaa huyu.
Sio uongo.
Mimi namuona ona basi tu huyu bwege nimembariki na watoto.
Unasikia Michael?
Lakini huyu mimi namuona ona tu. Lakini vitu kama hivyo mtu anaona kwamba okay, this
Uko sahihi.
Yeah.
is actually a person I can depend on.
Ni muhimu sana, nafikiri ni muhimu sana mke afike mahali, mwenzako afike mahali aone kwamba hapana, huyu naweza kumtegemea sana.
Oh yes. Mm.
Sikuwa na the fact sikuwa na nafasi kama hiyo kwa mtoto wa kwanza. Alafu kitu kimoja ambacho nafikiri pia huwa kinatu affect na hatupendi kusema sometimes, pia laga. Mapombe nayo.
Mm.
Mapombe nayo sio kwenye malezi ya mtoto.
Mm.
Tena unaweza ukajikuta you play no part at all kwenye malezi ya pamoja kwa mtoto.
Yeah.
Mimi nimeacha pombe miaka kama 6 sasa hivi. I think that was a factor pia ambayo ili motivate sana ku invest time kwa watoto.
Mm.
Na I can compare kwamba kipindi napiga maji na kipindi sipigi maji. And this is when the other two kids were born.
Mm.
My time with them was not that much. Kwa sababu nitakaa saa ngapi na washikaji tupate maji, tupige story.
Mm.
Zile ulizokuwa unasema.
Washikaji wanatulostishaga sana. Alafu hatuambiani ukweli.
Zile ulizokuwa unasema wana wanakuita.
Yes. Eh.
Bwana njoo, njoo tuna bia yako moja mbili hapa, hongera, wanakutoa nyumbani, wanakupeleka baa.
Mhm.
Ni kweli. Kwa hiyo alcohol ni a factor pia.
Mm.
Na friends around ambao kweli watakutoa nyumbani kwa nguvu nzuri, kwa nia njema, you know.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa hii miezi mitatu yote hii na within the fact kwamba sinywi pombe, imeenda kwa lengo la kumsaidia mama na kweli nataka ni play hiyo role.
Mm.
Lakini nilipofika nyumbani nikakutana na hizi additional experience ambazo ndo hizo hilo swali ulilouliza kwamba kitu gani ambacho ku expect.
Mm.
Ndio hicho kwamba yani sikuwa najua kwamba yule mtoto naenda kumwendo ni mtoto wa ni vulnerable kiasi gani. Yani hiyo in my mindset was not there.
Yeah.
Kwamba ni mtoto mdogo, yani hawezi chochote. Unaona tu lakini you're not doing it. Kwa hiyo that element of doing it and having the baby, kwenye ile vulnerable state, ile ilikuwa ni very additional experience. Sikuifikiria kabisa by the time nafanya decision kwenda paternity. Yani kuoga, kumuogesha alivyo vile mdogo, miezi mitatu, kumchange zile pampers zake, kumsafisha, you need to be very careful. Mtoto mdogo ana miezi mitatu na ngozi yake ilivyo laini, all the sensitivity.
Mm.
Yani kuna sensitivity fulani ili create kwenye mind yangu haikuwepo. Mimi sio mtu wa too sensitive na vitu. Hizi simu naweza nikaangusha muda wowote. Yani mimi simu zangu huwa zinavunjika. Yani niko very clumsy.
Mm.
Kwa hiyo kuna element fulani ilinifundisha sana ya umakini.
Yeah.
Kwamba huwezi kuendelea kuwa clumsy.
Kutulia, huwezi kuendelea kuwa clumsy na mtoto wako mdogo.
Acha mapepe.
Mm.
Hicho siku expect kabisa.
Yeah.
Acha mapepe, umebeba mtoto, tulia.
Yeah.
That was a very unique experience ambayo kwa kweli sikutegemea, lakini nikapata.
Mm.
Nataka kuangalia katika well, you got lucky. Ulikuwa una bahati kwamba ulifanya kazi katika unafanya kazi katika sehemu ambayo ina support hiyo hayo maamuzi uliyoyafanya kwamba go lea mtoto, after 3 months come back.
Yeah.
Unaona eh?
Mm.
Lakini najaribu kuangalia katika context yetu ya Kitanzania, wengi wanaume wengi mazingira tunayofanyia kazi na vitu kama hivyo, kwamba wengi sana hayatupi nafasi kama ambavyo ulifanikiwa kuipata, Steve. So katika context hiyo, what can we do?
Mm.
Kwamba hatuna ile miezi mitatu, what are the things that we can actually do kujaribu ku make up kwa ule muda ambao hatuna, kwa sababu kweli, and this is me speaking from my own experience as a father, hamna feeling nzuri zaidi kwangu mimi kama ile feeling ya kujua kwamba wanangu they know they can actually count on me, au the fact kwamba I know both of my girls kwamba wanajua kwamba huyu mzee yupo, mzee tunamwamini, mzee sio myeyusho.
Mm. Yeah. Mm.
Yes, sawa.
Unajua. Yaani watoto kujua kwamba dingi sio myeyusho, dingi is
Muhimu sana.
Mm.
dependable. Lakini most importantly ile kwamba I'm friends with them.
You know? Na tunajaribu kuchallenge one of the things tunafanya hii podcast ni kujaribu kuchallenge the notion kwamba ile baba akiingia tu watu wanakula kona sebuleni.
Sio disciplinary tu.
No, yani baba anakuwa kama mwalimu wa zamu vile yani. Na tunasema boarding tunajua walimu wa zamu walivyokuwa wanakwepwa. You know? So tunajaribu kuchallenge your notion. Ndio nataka kurudi kwamba je, katika context yetu na mazingira tunayofanya kazi naje, how do we make up for that time? Steve got lucky. Kwamba sehemu aliyofanyia kazi, it is a great privilege kwa kweli, lakini sio wote ambao tuko kwa nafasi ya kupata hiyo privilege.
So it's a great privilege. Ndio.
Then how do we apply hayo mazingira katika namna ambavyo tunaweza tukaishi? What are the things that we can do or what should we do?
Yeah. Okay, moja ya kwanza ni one ambao wote tunasikiliza, kusikia how technical and how not just technical but how much it takes, yeah, when we are parenting. So Steve was lucky to be there hands on. So muda wote ambaye kazi haimsumbui, lakini ile ilikuwa full time job. Maana huyu ni kiumbe ambaye it's very vulnerable, very delicate, afu hajui hata hawezi kukuambia anachokihitaji. Ni wewe kuanza ku interpret and assess. So one, to become aware kwamba ni kazi. Ni kazi kubwa tu. Yeah, and it's not simple. Sio kitu ambacho unaweza ukafanya tu kwa kiurahisi. Ninachukua nguvu yako, your energy, your time, your effort. But also kuangalia kwamba niko bado full time kazini, mimi kama baba. So in that area, what are the elements zingine ambazo za maisha yangu ya kawaida ambayo ninaweza for now nikayaweka on hold ili nitumie huo muda, kwa sababu najua kabisa ile 8 to 5 ya kazini siwezi nikaibadilisha, kwa sababu kisheria lazima niwepo pale na mimi 100% present kufanya hiyo kazi yangu, ili mwisho wa siku nipeleke chakula nyumbani, ili huyu mtoto tuweze kumshelter, kumlisha, kumvisha. Yeah? Pia ni muhimu na yeye inachangia, ina play role yake yenyewe. Ile financial burden or stress inakuwa haiko kwenye malezi. So you have your 8 to 5. Hayo mambo mengine yanayofuatia ulivyosema, kustop over by the bar, nini, have a few drinks, au stop for a game night, au kaangalie mpira, au kacheze. Kuangalia how can I now maneuver hivi vitu vingine ambazo ni complementary. They are not necessities. They are wants, they are hobbies, they are activities I enjoy, great. Lakini kwa sababu ya sasa hivi hali iliyokuwepo, nahitaji na nyumbani niwepo na najua ni how much effort needs to go in. Kuangalia what after my work life can I now either put on hold, punguza, ili ni ule muda niutumie sasa kuwepo present nyumbani. Na yote ni maamuzi yako. Kama hauoni ni muhimu sana kuwa nyumbani na kujenga hizo bonds, endelea.
Sawa sawa.
Ni maamuzi ya mtu.
Make a choice.
You must just make a choice. Kama ni muhimu sana kwako, then unaangalia what can I compromise for now ili niwepo kwa hichi kiumbe tulichokileta hapa duniani, ili ni build na mie hiyo bond na pia nimsaidie mwenza wangu. Kwa sababu chances are na yeye kasharudi kazini hapo, and so bado na yeye ana juggle vyote viwili, na unakuta social life yote anaiweka kwenye standby, au mnataka kunitembelea njooni mnione.
Yes, yeah, women do that, yeah. Yeah, women do that. Yeah.
Yeah.
Women put their lives on hold kabisa. Wanasimamisha kabisa kila kitu kwenye maisha yao.
Uko sawa kabisa.
Yeah.
Yeah. Na ni kitu ambacho pia wanaume wanaweza wakafanya. Ni maamuzi tu kusema okay, hii hapa sasa hivi huyu mtoto ndo muhimu kwangu. Yaani huyu ndo priority yangu number 1. So naturally kama ni kwenda ku hang out na wenzio ina fall. Inashuka kwenye ile ngazi ya priorities, inashusha, inashuka, vinashuka. So inakuwa number 1 priority ni mtoto na malezi, basi yuko pale juu, meaning muda wangu wote najua niko pale. Ukipata upeo kidogo unasema okay, naenda for a soccer match. Kwa nitoke nika blow off some steam, nipate tena nguvu. Kwa sababu wengine kuna activity, kuna vitu vinatu recharge ili uweze kuendelea kulea na kwenda kufanya kazi.
Nika recharge.
So for me I think ni hivyo, kuangalia reality yako ni nini, ujue kwamba hii sio rahisi. Yaani sio kazi yako tu uje pale useme peekaboo I see you, afu unaenda zako. Sio hiyo.
Friend of mine anasemaje? Unarudi nyumbani, unabeba mtoto. Agigigigigi, agigigigigi, agigigigigi.
Unaambia oya, kamata mwanao.
Ameshacheka, mchukue. Nakuja tena.
Kweli vinatokea.
Haya.
Ili tujue ukweli kwamba that is not parenting on its own. Huyo mtoto yani hapo bado yani hujampa, hamjatumia muda mwingi. Yani kuna mambo mengi yanaenda other than play.
This thing man, nacheka kwa sababu it's not funny, lakini and then Steve unaweza ukasaidia pia kuchangia, then I know kuna kitu unataka kuongezea, so unaweza ukaniambia. Lakini nasema kuna mtu mmoja tulikuwa tunaongea ya mambo, tulikuwa kama washikaji tumekaa tunazungumza, so sisi ambao tayari tuna watoto na mtu ambaye yuko kupata mtoto kwa mara ya kwanza.
Go ahead.
So anaongea akasema, yani mimi nikirudi nyumbani natoka kazini narudi nyumbani nimechoka kweli kweli, afu naanza kuambia baba beba mtoto fanya nini, lakini mwenzangu sasa alikuwa nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi ambao tuna watoto tunamsikiliza mtu, yani mimi nilikuwa nategemea kwamba anaambia hajalala tu, lakini kama mtoto akilala nesi ndio ule muda anaotumia kulala ili mtoto akiamka naye aamke.
Mm.
Steve, nataka uongee na huyu mtu ajue you were home, na mtoto alikuwa akilala, what are the things that you were doing ambavyo usingekuwa unafanya wewe, probably wife ingebidi wife labda wewe anafanya kama yeye angekuwepo nyumbani, because somebody had to, yani hivi ni vitu ambavyo lazima vifanyike ili watu waache kuassume kwamba that's how it works, kwa sababu kuna a lot of other things involved.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Mtoto akilala pale ndo mtu aanze kuangalia sasa kama kuna nguo za kufua, kuanza kuplan nguo gani afanye hivi na hii afanye hivi, kuanza kuangalia list ya vitu ambavyo havipo vinavyohitajika, tunafanyaje, unasafisha vipi vyombo vyake, zile chupa tunaziweka vipi sawa, eh?
Mm. Sterilize.
Sterilize na nini na nini na vitu kama hivyo. Wakati unahangaika hivyo unasikia nya nya, kaamka au mtu kabamiza mlango.
Yeah. Uko sahihi. Kwanza mimi si nilikwambia kwamba siku ya kwanza nililala.
Eh.
Na kwanza ndio siku yangu ya mtoto mara ya kwanza nikalala kwanza. Alafu pia nilikuwa nafikiria hivyo hivyo kama anavyofikiria huyo mshikaji kwamba mtoto akilala basi hata na wewe unalala.
Mm.
Yaani akienda kulala maana yake na wewe umepata opportunity ukalale ukapumzike. Hamna kitu kama hicho. Yaani kuna utapata ndio kidogo, lakini kwanza concentration yako yote inahamia kwa mtoto. Usingizi unaupata wapi?
Yeah.
Unalalaje? Na wakati uko peke yako kama mzazi, alafu una katoto kadogo, unalalaje kwanza? Kwa hiyo kumbuka kwamba ameamka asubuhi, umemvua nguo, umemuogesha, kumbuka utahitajika kufua pia.
Mm.
Amejikojolea, amejinyea. Kumbuka utahitaji kufanya hygiene ya hizo nguo.
Mm.
Na utahitaji kutafuta zingine uzipange, unajua kabisa hizi nikiziweka hapa mpaka saa 10 mama yake akija akimkuta msafi, atajua hapa mzazi alikuwa responsible.
Mm.
Sasa mama anarudi anamkuta yuko na nguo yake, anambia hivyo imebadilisha saa ngapi? Anambia hii tangu saa 4. Hapo saa 10 jioni. Huyu baba wa aina gani?
Anatikisa kichwa, anaona bora niombe ruhusa kesho nibaki nyumbani.
Yeah. Kuna maziwa kule, unaweza kukuta maziwa yamebaki nusu nusu kwenye vile vikopo.
Mm.
Kwa hiyo sasa huna haja kuwa na vikopo vitatu vinne kwenye friji, unayatoa, unaweka kwenye kopo moja, unahakikisha yale vikopo vingine unavichemsha, unafanyaje.
Mm.
Unajua, kumbuka wakati huo ndio una dada wa kazi, lakini at this time kwa baby you don't want dada kufanya kazi hizo. Dada afanye kazi zake za kawaida na nyumba la kawaida,
Na tena una watoto wengine wawili kumbuka,
Yeah.
na tena watoto wengine wawili.
ambao
Kwa hiyo my time was just for this baby. Na sio kwamba kuna mtu mwingine atanisaidia hapa pembeni kwamba kuna dada wa kazi.
Mm.
Hapana, huu sio muda wake kwa wakati huu. Ni muda ambao nimeamua kwamba nafanya kazi na mwanangu.
Mm.
Na ndio hicho nilichokuwa nasema Nadia kwamba ukiamua unaweza.
Mm. Yeah.
Sio swala la tusilete visingizio kwenye haya mambo. Unajua kuna ile Michael, kuna I don't know how well I can say this. Unajua kuna ile kitu mtoto, kuna ile consciousness kwamba mtoto unampeleka kitoto, alafu sio full human being ambaye ana requirement zake, of course ziko kwenye level ya utoto, lakini ana requirement zake, ana needs zake, Nadia anasema.
Mm. Yes.
Sasa kuna ile consciousness ambayo unamwona mtoto yuko kitoto na ana mahitaji ya kitoto, alafu unamhamisha kwenye priority level, umweki one, anakuwa somewhere else kwa sababu ni mtoto.
Yeah.
That's very wrong. Yaani kuna ile hali jina la mtoto Kiswahili lina tafsiri ambayo sio nzuri.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza kukwambia chambo ya kitoto.
Eh.
na haijawahi kuwa sifa nzuri.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Jamaa, mambo ya kitoto kweli.
Mm.
I hope watu wanaosikiza na washikaji zangu hamna muda wanasemaga behind my back mbona Michael ana mambo ya kitoto sana, because ni tusi zito sana, hatulichukulii vizuri
Mm.
Consciously.
kwa watu wazima consciously, yeah.
Seriously, consciously ina translate into the way you behave with your kids.
Yeah.
Kwa sababu ni watoto then wana mambo ya kitoto, which is not right.
Mm.
Kwa hiyo ule msemo ule mimi huwa siupendagi sana.
Kwa hiyo ulipokuwa unaongelea uamuzi ni kwamba kwa mfano ilikuwa let's say mke wako labda anarudi nyumbani, wote mnarudi nyumbani, mmetoka kazini sasa, mtoto alikuwa na miaka 1 labda, lakini mkisharudi nyumbani kama mwanaume unajua kabisa kwamba we have to take part of the family na baby caring, unaupa ule muda kwa ajili ya mtoto. Unamwacha mama kwa sababu unajua kabisa kwamba most of the time anayeamka sana usiku, tuongee ukweli, ni mama, sio sisi Michael.
Kweli. It's true.
Na mama huwa kuna ile tendency pia anakuacha, labda kwa sababu ile protection alikuwa anaongea Nadia.
Yeah.
Unaona mzee amelala, mtoto anahangaika analia, yeye ndo wa kwanza kuamka. Wala kuamshi. Labda kama anataka kitu kwenye friji, maziwa ukamletee nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo why don't you take the time with the baby the moment you come out of your office then into your home? Why don't you use that time and say, I want to stay with the baby at least this time and let my wife rest. Alafu na yeye muda wake ukifika wa jioni usiku ule, basi naye apambane na mtoto katika hali yake, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala la uamuzi tu kwenye maisha. Alafu ukifikiria watoto wangu wengine, ulikuwa tunaongelea watoto wengine kwamba labda tufenyeje, yani kwenye hali kama hii kwa wale ambao hawapati nafasi za miezi 3. Nafikiri ni issue ya emotional involvement tu. Au sijui emotional availability. Yani ukiwa una uwezo wa ukawa na hisia na feeling kwa mambo ambayo watoto wako wanataka kwako na wana express kwako, ni kitu kikubwa tu hata zaidi ya paternity leave. Unaweza ukawa na hiyo paternity leave na usiitumie inavyotakiwa.
Ehe.
Ukawa haonekani kama upo haupo, tofauti
Eh.
Yaani kabisa hamna
hamna.
Yaani wewe uko kwenye break.
tofauti. Yaani uko kwenye break tu.
Lakini nyumbani uwepo au usiwepo hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Yeah.
Lakini ile the way una respond kwenye needs, kwenye emotions za watoto, ukaichukulia hiyo kama ni sehemu ya maisha yako kila siku. Kama unafika nyumbani watoto unajua mara nyingi tukifika nyumbani watoto wanakuwa na demands zao. Na nataka ukae umsikilize. I give that time a lot to kwa watoto.
Yeah.
Either huyu ambaye mdogo kabisa naye ana maneno yake, lakini hawa wakubwa hawa. Ukifika tu nyumbani they want you to sit down and listen to them. Na unakuta sometimes wana list kabisa ya mambo yao.
Umeandaa agenda.
Wameandaa kabisa agenda, wanataka ununue hiki, ununue hiki.
Eh.
Alafu kingine ambacho na take time sana ni playing with kids.
Yeah.
Mimi kama tunatoka na wazazi wanne wote tuna watoto, mimi muda wangu najikuta nacheza na watoto wale wote. Hata kama hao wengine watakuwa wanafanya vitu vingine, lakini yani I feel kwamba that's what I can provide for kids.
Yeah, moments.
Moments. Kwa hiyo utakuta tunacheza cheza tu, tunakimbia huko na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawana paternity, these are the moments. Weekends zisiwe weekends za bata zile tunaenda tunakula zetu bia na washikaji na nini, tunasahau kabisa kwamba tuna watoto. Chukua watoto wako, kapige nao misele, wapeleke wakaogelee, wapeleke wakafanya michezo mbalimbali.
Yeah.
Zunguka nao Mlimani City mle ndani.
Kuna sport areas nyingi tu, watoto wana enjoy, inajenga bond
Yeah.
Yeah.
kuliko hata ile ambayo mtu mwingine angepata paternity na angeitumia anavyotaka.
Yeah.
Na ni ukweli, na kuna research pia inaonyesha yani watoto wana needs tofauti, so that developmentally kuna mambo mengi wana develop along the way, na walichokifanya yani walichokiona kwenye hii research ni kwamba baba hata kama hayupo pale kwenye mambo ya malezi, yani malezi ya ku meet the needs, kumwogesha, kumvisha na nini, ile that part, lakini the fact that baba wanakuwaga wanacheza na watoto sana, wana engage na watoto wao, yani afu pia so you're not too sensitive with the child, unamrusha, yani unawapa changamoto, yani mnakuwa mnacheza, inawajenga watoto pia the ability to be creative, akili yao inajenga akili pia ya mtoto. So even that part that men play unconsciously, wewe unafikiria mi my contribution ni nicheze na watoto nini, lakini hiyo pia plays a big role. So kukumbuka kwamba sawa, kuna mambo mengine, yani muda mwingine tukianza kuongelea mambo ya equality na nini, tunafikiria lazima tufanye anachokifanya mwanamke. Sio. Muda mwingine ni kuangalia haya, tuta balance vipi? Kwa sababu sisi wote wawili hatuwezi tukaweka a full 100% ya time. Tunaweza 100% emotionally, psychologically we're invested, lakini kwa muda, to be realistic, hata mama hawezi kutoa 100% ya muda wake, na yeye itabidi aoge, ale, hiyo muda anafanya, they're not for the child. So kuangalia, okay, how can we, looking at our reality, what can I as a father contribute Na wewe mama, what can you provide? Ili ni teamwork. Parenting ni teamwork. Unajua hamna yani ile this is a one person game. No, ni teamwork kuangalia, okay, mimi uwezo wangu, what I can provide, what I know, what I'm capable of ni 1 2 3. Wewe haya, na yeye anaangalia na mimi naweza nikafanya 1 2 3. Mkavifanya hivyo. Kwa sababu hapo you are meeting the child's 100% needs, lakini mmedivide, yani basically mmedelegate towards each other kwamba wewe fanya hivi, mimi nitafanya hivi.
A quick one as we are winding up. Do you think kwamba there's a kuna need ya wanaume kuanza kuwa na conversation about what they can provide kwa watoto wao? Because again, kwa sababu subconsciously inaonekana kama vitu ambavyo wengi wetu we just working on autopilot, lakini we don't make enough conscious efforts za kuinvest muda na emotions na nini na nini kwa watoto. Yeah, is it high time tuanze kuongea na hawa mama wanatarajia kupa watoto kwambia sikiliza, of course unajua demands za mtoto, lakini kukuwa honest kusema this is what I can provide, au hiyo itakuwa ni kama excuse ya wanaume kusema okay, siwezi kuwa pale, kwa hiyo if you have this baby ujue kabisa mimi siwezi kuwa pale fully.
Nadhani wanajua wazazi wengi kwa sababu I mean it's no secret kwamba hamna paternity leave
Yeah.
kama paternity leave, kwa sababu hizo siku 3 hata 5 ni nini? One week. Hata not even one full week.
Hizo siku 5 nilipewa mimi ujue.
Wewe unapata siku 3, siku 3 kweli, siku 3.
Wengi wanakula 3.
Unafanya nini?
Hamna.
Kwanza akili yako tu ku transition from kuwa unaenda kazini kuwa uko nyumbani sasa hivi inachukua zaidi ya siku 3.
Sana sana utaenda shamba tu au kaangalia mjengo
Very true.
So tunajua reality nchi yetu tulipo. Labda tuanze sasa kubadilisha policy, lakini that's the reality kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye unafanya kazi, mnapata mtoto, unajijua kabisa fika wewe hauna leave yoyote ya kwenda kusaidia kulea huyo mtoto. Ni wewe tu kujipanga jinsi utavo incorporate sasa hiyo responsibility inayokuja. Huo ndio ukweli wetu.
Conscious effort.
Yeah.
Lakini kwa wanawake sawa, kuna ile 3 months unapewa ambayo full haya nenda, ambazo hizo 3 months wewe mwenyewe urecuperate kwa sababu kuzaa sio mchezo na ule. Alafu sasa next 3 months ndio unapata half naniliu, half work day.
Na kama unafanya kazi katika jiji busy, unafanya kazi mbali kutoka ofisini sijui saa 8, by the time unafika, yeah.
Unajikuta muda wote umenasa kwenye foleni wewe. So ni vizuri kuangalia realistically tuko wapi na demands ni zipi za kiukweli, kwa sababu hatuwezi kujidanganya tukasema oh tunaweza tukufanya, we're not superhuman,
Yeah.
but kuchukua na hizo into consideration when we are actually doing this na kuambiana, yani ndoa nadhani or any partnership ni kuwa transparent. Any organization that has transparency as one of their values zinakuwa zinaenda vizuri, kwa sababu wote tunajua kila mmoja what role we can play, uwezo wetu uko wapi. Sio kwamba we're not capable of learning and doing more, lakini for now nimejiassess, nimejievaluate, mimi naweza nikafanya 1 2 3. Je, wewe unaweza kufanya nini? So I don't think yani wito wangu kwa watu ni usichukulie kwamba huyu anataka kukimbia responsibility, but umtrust basi, mmekubali kuzaa na huyu binadamu, alafu sasa wewe humtrust. Trust that they will be honest with you. Kama wanakudanganya sasa itakuwaje? Ndio hivyo, chukua alichokuambia, make use of what they say they can do. Because kama ameamua kukudanganya kwamba ninayo extra time lakini may save for this, basi take kwamba that thing labda ni muhimu ili for yeye to be able to do hata hivyo vile alivyokuambia naweza nikasaidia. Nahitaji nikakae na washikaji ni let go. Labda kazi yake is too demanding, anahitaji kwanza aka offload wewe ili aweze kuwa present hapo.
This is when the fellas watakwambia naje huko na sisi, watakwambia you're making up excuses for guys.
I'm not making, I'm a woman and I'll probably at some point, and a man by association.
A man by association.
So hata mimi I would like, yani rather nijue kabisa contribution yako itakuwa ipi ili nijipange kisaikolojia kuliko kunidanganya kuniambia ya niko afu usiwepo. Or nikulazimishe kwa sababu najua sasa hautofanya na roho safi. Yani roho, yani utakuwa willingly you won't be able to do it kwa sababu unajua kuna vitu nataka nifanye lakini sasa huyu ananilazimisha niwepo hapa.
Willingly.
Kila unabishana.
Steve's experience should tell us a lot kwamba ni wewe ndio sasa moyo wako utakwambia hebu amka, huyu mtoto analia. Sasa kama Steve umekuwa umelazimishwa uwe pale, moyo wako wenyewe hauko pale basi for that moment.
Na unaamka na malalamiko tu.
Yani when you are awake kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unasema mimi niko tayari kabisa nitafanya.
Yeah.
So bora ujue kabisa huyu sisi tunaweza kufanya 1 2 3.
Vengine basi uzuri wa community zetu collectivistic, mama, yani bibi yake huyo mtoto, babu tusiwahesabu sana, lakini babu wanakuaga na wao, they play with the kids, they entertain them. Kuna mashangazi, ma aunties. Unajua community yetu yani tunayoishi ni nzuri sana, yani we have a nice system. Inaanza kubadilika kidogo, lakini we have a nice system kwamba tukishajua ukweli wetu tunaweza tukasema okay, kuna huyu mtoto amemaliza sasa hivi form 4, yuko nyumbani anasubiria kwenda chuo, bora basi njoo ukae nyumbani na sisi, kwa sababu sio dada wa kazi. Dada wa kazi mwache aendelee na kazi yake, kwa sababu naye ana KPI zake, inabidi bado asafishe na nini, unampa na mzigo mwingine wa kulea hiyo kazi yenyewe. So unaweza ukamrecruit mtu mwingine aje nyumbani asaidie, lakini when will you be able to do that? When you assess kwamba okay, sisi tunaweza kufanya 1 2 3, tunahitaji msaada na 1 2 3. Lakini tukianza kufichana na nini, kutumia hiyo as a weapon kusema wewe hutaki kusaidia huyu mtoto kwani nilimzaa peke yangu, ndo kabisa unamfukuza mwenzio. It kabisa pushes the other person away kwamba nimesema what I can, lakini sasa I'm still being attacked for what I actually can do. Sasa bora nikae kabisa kwa sababu there is no point. If I don't do kabisa nitakuwa attacked. If I do what I can nakuwa attacked. Sasa faida yake nini? Bora nikae kazini huko from 8 to 5, alafu baadaye hapo nitaingia bar ili nini? Nisifike nyumbani anza kupata hizo makelele ya wewe haupo, hausaidii au nini, unapata stress tu za ajabu ambazo they are really not helpful. So yeah.
Steve, if there's one thing you want people to take from this experience, ni nini? Kama kuna kitu ambacho nataka watu wachukue from your personal experience.
Nafikiri wanawake wanaonisikiliza, nafikiri ambao ni wazazi na wana watoto, nafikiri ni vizuri kuwa trust waume zao kwamba wanaweza.
Yes.
Inawezekana wanawajua ndio maana hawatrust vile vile.
Sasa kuna issue pia unaweza ukakuta mama kukawa hata na majirani wakamuuliza mbona umwachii baba mtoto, akamwambia yani huyo siwezi nikamwachia mtoto kabisa. We have those situations. Lakini inawezekana kwamba ni kweli baba hawezi na hana interest, sijui yani hata kusema hana interest naogopa.
Eh.
Unajua eh? Lakini naamini kwamba wanawake wanaweza kumshawishi baba aka play role kwenye malezi ya mtoto.
Mhm.
Yaani ukimuinduce kwamba bwana tuna mtoto na najua unaweza, anaweza akatake initiative kwenye hilo kabisa.
Yes. Mm.
Na pia napenda niwaambie wakina baba kwamba hauhitaji paternity leave ili uwe karibu na mtoto na ufanye bonding.
Mm.
Wale tunaopata paternity leave kama hivi, kama mimi, I'm very happy and I'm very lucky for that.
Mm.
Lakini kwa wale ambao hawana hii nafasi, na of course ndio context yetu ya Tanzania, Africa, pata muda wa kutosha na mtoto wako.
Yeah.
Ile mida ya mtaani ile, umetoka mwenyewe, mzazi wa kiume, unajua mara nyingi mama tunawaacha nyumbani, eh.
Mm.
Mara washikaji wanakuita wapi sijui nini. Umesema vizuri Michael, watu wanakutoa nyumbani wanakupeleka baa.
Mm.
Bana njoo hapa tuna bia yako. Wakati wanajua mama amejifungua tu siku moja, yani ana siku mbili tu.
Yes.
The man box.
Mm.
Unaona bwana, kwa hiyo uhitaji paternity leave, uhitaji leave za kitaifa hizi upewe ndio ukae na watoto wako ukacheze nao. Cheza na mtoto wako kila siku.
Yeah.
Watoto wanasikia raha sana wanapoona una respond kwenye mahitaji yao.
Mm.
Na mzazi pia unajisikia raha sana unapoona mtoto anakutegemea.
Mhm.
Kwa sababu that's the feeling you want to have that because ni mtoto wako. Kwa hiyo huo ujumbe mimi ningependa kuutoa kwa siku ya leo kwa wazazi wenzangu.
Yeah, this is it. This is Men, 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 the podcast. Tumekuwa na maongezi mazuri sana. I've enjoyed, I've laughed a lot kwa sababu vile vile kuna vitu ambavyo nimerelate navyo moja kwa moja kama baba Steve.
Yes.
Asante sana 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 kwa kuja
Asante.
Shukrani sana.
na kushare experience yako na sisi. We hope itakuwa life changing kwa watu wengine, lakini most importantly maybe inaweza ikaanzisha mazungumzo among wa baba.
Yeah.
So I'm thinking of starting a room on Clubhouse called Fatherhood Chronicles to just speak about the things that we fathers go through.
Mm. Mm. Go through. Yeah.
Kwa mfano juzi niliandika kwamba I think DSTV inabidi wanipe I know tangazo, lakini sawa, inabidi wanipe punguzo kwa namna ambavyo nanunua remote kila mwezi. Huyu mtoto wangu mdogo nyumbani anaona ni hobi yake ni kutupa remote. Nimeshazipiga sellotape zile remote, nimefunga nini, nimeweka nyingine hadi super glue. Ukija nyumbani kwangu sasa naweza kutafuta naika kama museum vile makumbusho.
Naanza kuzitundika ili watu waone how much I've invested, man. It's nothing. But then hivyo ni vitu ambavyo ukikaa ukifikiria, it's funny moments.
Yes.
Yeah.
You know, it's good.
Yes.
Lakini pia kama unataka kuwasiliana na Nadia ni kwenye Twitter na kwenye Instagram @mindmatterstz, @mindmatterstz, and then kwenye bio pale there's the link itakupeleka kwenye website yake, and then unaweza ukawasiliana naye. Anafanya counseling sessions, unamlipa tu, not free. Umlipe tu kwa sababu anatumia muda wake na skills zake, sio kazi ya kanisa ile. You know? So yeah. But for Men, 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 the podcast, ni at Men the Podcast on Instagram and at Men the Podcast on Twitter. You can check us out on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Audiomack, Boomplay, Deezer na sehemu yote nyingine ambayo unaweza kutusikiliza. Till next time, asante sana kwa kuwa na sisi Steve. We
Shukran sana.
Thank you.
appreciate you coming through.
Asante sana.
Peace.
Men, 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 the podcast.